ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، leo katika khutba ya Ijumaa hii ya leo bimashiati llahi taala tunazungumzia mojawapo katika mambo mazito na mambo ambayo ni makubwa yanayosababisha maafa katika mujtamai wa Kiislamu. Maafa yaliyosababishwa na jambo hili ni maafa mazito kiasi cha kwamba kumekuwa na athari kubwa ambazo sisi Waislamu tumeweza kuziona na nyinyi vile vile mnazishuhudia katika maisha haya. Jambo lenyewe si jambo geni mkilisikia, lakini kwa sababu ya uzito wa jambo hili na kwa sababu ya kwamba wengi katika Waislamu wameathirika na wamedhurika na jambo hili na wamejihusisha katika mambo kama haya, ndipo ikawa hapana budi kugusia masala haya, pamoja na kwamba wako baadhi ya Waislamu au wengi katika Waislamu wanalifahamu jambo hili. Jambo lenyewe ayuha alikhwa fil iman ni kuhusu sihir, uchawi. Hii sihri, pamoja na kwamba wewe unaona ni tamko la kawaida, lakini ni kitu ambacho leo kinasababisha maafa makubwa kwa Waislamu, na Waislamu wengi wamejihusisha na jambo la sihri, wengine kwa kujua, wengine kwa kutojua, wengine wakijua kuwa ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wanajua kwamba ni makosa makubwa lakini hawajui yale madhambi na maafa watakaokwenda kuyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na adhabu, na wengine wanaona kwamba ni jambo la kawaida, hapana ubaya wote wala hakuna neno kufanya mambo kama hayo. Ili tuifahamu hii sihri kwanza, kabla hatujaingia katika ahkam na kabla hatujaingia katika kusherehesha mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwanza tunagusia sura au tunawapa mukhtasari wa hii sihri hasa ni nini, kwa sababu wanazuoni wa usul wanasema alhukmu ala shay'in far'un an tasawwuri, kabla hujatolea kitu au jambo hukumu fulani, ni muhimu kwanza ufahamu hilo jambo unalolitolea hukumu ni nini. Ndipo hapa kwanza tunachora mipaka ya sihri na tunaweka wazi sihri ni nini na kueleza yale mambo yaliyoko ndani ya sihri kwa mukhtasari, ndipo tupate kutengeneza msingi wa kwenda kuingia katika ahkam na mambo yanayowahusu Waislamu wengi leo katika mujtamai wa Kiislamu. Leo ukizunguka zunguka wewe mwenyewe ukiangalia na ukisikia, utasikitika kwa yale utakaokuja kuyasikia. Hamna nyumba kadhaa za Waislamu tatu au nne au tano, isipokuwa mojawapo nyumba hizo ni nyumba zinazohusiana na sihri. Hakuna Waislamu kadhaa ambao utawaona isipokuwa baadhi ya Waislamu hao wamehusishwa na sihri au wameathirika na sihri au wanahusiana na sihri. Haya tunazungumzia hapa ayuha alikhwa ni masala mazito. Ndipo tunapowaomba muyasikize maneno haya kwa makini, ubebe yale utakayoweza kuyabeba katika fahamu yako na uwapelekee ndugu zako Waislamu ambao watakaokwenda kufaidika bimashiati llahi taala na maneno haya na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sihri Ni jambo la uhakika. Nukta hii ayuha alikhwa, hakuna mwanadamu aliye na akili na aliye na elimu aweza kulipinga. Asihru haqiqa, ni jambo la hakika, sio jambo la khurafa wala sio jambo la takhayul wala sio jambo la imagination. Ni jambo ambalo la uhakika liko, na moja katika dalili kubwa baada ya Qur'an, aya tutazisoma, na baada ya hadithi tutazisoma za Mtume alayhi salatu wassalam. Moja katika aqwa al-adilla ala wujudi sihr huwa alwaqi. Waqi tunaoishi nayo leo unashuhudia ushuhuda mkubwa kwamba sihri ni jambo ambalo liko, hakuna anayeweza kulikana. Angalia maafa walioathirika nayo Waislamu, angalia madhara wanaodhurika nayo Waislamu kutokamana na sihri, ndipo hapo upate kufahamu kwamba sihri ni jambo ambalo liko. Fala yunkiru, hakuna anayeweza kulikanusha sihri illa jahil au muanid. Ama awe ni jahil, hajui mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, au yoyajua lakini yafanya inadi. Na baada ya kujua kwamba sihri ni hakika, la raiba fihi wala shakka fihi, tunaangalia ma hiya atrafu sihr, ni zipi zile pembe za sihri au nukta za sihri, ili tupate kufahamu kwanza hii sihri hasa ndani yake kuna nini katika sihri, ndipo tuingie katika masala ya ahkam. Katika kuzungumzia atrafu sihr tunapitia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, almashhur. Hizi ndio atrafu sihr. Atrafu sihri yani ni mambo ambayo yanahitajia kuweko ili sihri ipate kutimia. Mambo ambayo yanahitajia kuweko ili sihri ipate kutimia ni mambo yafuatayo: almashhur wa talibu sihri wasahir والطريقة والوسيلة والواسطة au التأثير. Haya ndio mambo ambayo yanahitajia katika yaweko ili sihri ipate kutimia. Tunafafanua kwa mukhtasari moja baada ya moja kati haya mambo sita. Jambo la kwanza ni almashhur, yule anayefanyiwa sihri. Sihri inaweza kumfikia mwanadamu yoyote, kinyume na vile baadhi ya watu wanavyodhani kwamba sihri pengine inaweza kuwafikia wale watu waovu au watu waliopotea peke yao au watu wasiokuwa na imani au watu ambao hawana msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, sihri inaweza kumfikia mwanadamu yoyote. Yoyote katika mwanadamu anaweza kufikiwa na sihri. Jambo la muhimu na la msingi katika imani na katika aqida ya mu'min ni kwamba afaa na atakiwa na awajibika kuamini kwamba sihri inapomfikia mwanadamu haiwezi kumdhuru isipokuwa kwa kudra na mashia na idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hiyo ndio aqida ya mu'min. Ushahidi wa maneno haya ni aya ya suratul Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru mtu na sihri hiyo isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la msingi, kila Muislamu, kila mu'min anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, katika akida yake lazima aamini jambo hilo. Na pindi mu'min atakapoamini kwamba sihri inaweza kumdhuru bila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani hiyo ni imani pungufu. Na hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanamsababisha Muislamu kuwa na imani au itikadi ya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kuhesabiwa adhabu iliyo kali. Kwa hivyo mu'min, i'tiqad ya mu'min ni kwamba sihri haiwezi kumdhuru illa biidhnillah, illa bimashiatillah, illa biqudratillah. Pengine Muislamu anaweza kuuliza suala hapa la msingi, vipi Mwenyezi Mungu atatoa idhini Muislamu adhurike kwa sihri? Wanazuoni wamejibu swala hili kwa jawabu tofauti tofauti, na mojawapo wa jawabu miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa idhini juu ya jambo hilo ni ibtila min Allah Azza wa Jalla, Ni kwamba ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa aya, Mola Azza wa Jalla anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Mwenyezi Mungu atawapeni mitihani ya shari na mitihani ya khairi. Yote ni mitihani, fitna kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapima imani yako, anaangalia itikadi yako, anatizama msimamo wako mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni msimamo na itikad wa kuregarega au ni itikad uliosimama imara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhani wanadamu watasema kwamba wameamini wa watu hivi hivi bila ya kuletewa mitihani? Haiwezekani. Kwa hivyo moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuruhusu jambo hilo ni ibtilaun min Allah Azza wa Jalla. Kwa hivyo ni juu ya mu'min kuamini kwamba baada ya kuamini kwamba asihru waqi'un wa haqiqatun mawjud, la budda an ya'taqida bi anna hadha as-sihr la yu'athiru illa bi idhni Allah Azza wa Jalla. Nukta ya pili ni talibu sihr. Katika yale mambo yanayotengeneza sihri, nukta ya pili ni talibu as-sihr, yule anayetafuta sihri. Anayetafuta sihri ni nani? Huwa alladhi yadhhabu liyatluba as-sihr imma linafsihi au lighairihi au ala ghairihi. Ni yule ambaye anakwenda, anatoka nyumbani kwake guu baada ya lingine, anakwenda mpaka kwenye pahali pa uchawi na sihri, halafu anaitafuta hiyo sihri, imma linafsihi, ema kwa sababu anufaike yeye mwenyewe kwa hiyo sihri. Kunufaika kwa sihri ni apate kupata manufaa fulani ambayo leo wengi katika Waislamu au baadhi ya Waislamu waliofikwa na maafa haya ya sihri na uchawi wanadhani kwamba mambo hayo na manufaa hayo yanaweza kupatikana kwa njia ya sihri. Mapenzi, mali, kazi, mambo yaliyo, kitu kilichopotea na mambo mengine kama hayo, yote yanapatikaniwa kwa kulingana na ufahamu uliopotoka wa baadhi ya Waislamu kwamba mambo haya yanapatikaniwa kupitia kwa sihri, linafsi au lighairi, au kwa manufaa ya mtu mwingine. Mama anaweza kwenda pahali pa uchawi akaangalia sihri ili amnufaishe mtoto wake, au ili amnufaishe mumewe, au anufaishe watu wa nyumbani, au amnufaishe mtu fulani, enda akamtafutie sihri ili bwana huyu apate kunufaika. Bibi yuko nyumbani anaishi na mume ambaye ashapitwa na miaka kadhaa, hana kazi. Bibi yuenda pahali pa sihri, aulizia sihri ili mumewe apate kufanya kazi. Au amepata fununu kwamba mumewe sasa hivi amebadilika katika maisha ya kindoa, anakwenda kwa sihri ili ende akaregeshe mapenzi ya mumewe katika moyo wake. Lighairi au ala ghairihi. Ala ghairihi ni kuwa Muislamu anakwenda pahali pa sihri, anatafuta sihri ili amdhuru Muislamu mwenzake. Na hii ni miongoni mwa sehemu kubwa ya sihri ambayo Waislamu leo wengi wako ndani yake. Muislamu anakwenda kutafuta sihri amdhuru Muislamu mwenzake. Na imefika wakati na imefika karne sasa hivi ambapo ilikuwa zamani Waislamu wakitishana kwa silaha, Waislamu wakitishana kwa makabila, Waislamu wakitishana kwa mambo tofauti tofauti. Leo imefika wakati Muislamu anamtisha Muislamu mwenziwe kwa sihri, amwambia ukinichezea basi ni hivi na hivi na hivi, amtajia yale mambo ya sihri ambayo yeye alionayo na yeye aliona power juu yake, akwambia mimi nafuga majini hasa nao nyumbani kwangu, na ukinichezea nitakurushia. Au liualij, mwisho katika nukta hiyo, au apate kujitibu na sihri. Na hii ni sababu nyingine inayopelekea watu kwenda kutafuta sihri. Amefikwa na sihri kwa sababu moja au nyingine miongoni mwa yale tuliyoyataja, mojawapo ni ibtila. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaweza kupitisha idhini yake kwamba Muislamu afikwe na mtihani wa sihri, ende Muislamu huyo akatafute pahali pa sihri dawa ya kutoa sihri. Yualiju sihra bisihri, anatoa sihri kupitia kwa sihri na uchawi. Haya mambo yote ni mambo mazito na mambo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa hukumu mbili zifuatazo. Muislamu ya kwanza, Muislamu anayekwenda pahali pa uchawi akaulizia kuhusu uchawi, hukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakubali swala atakayoswali kwa muda wa siku 40. Hii ni hukumu ya Muislamu anayekwenda pahali pa uchawi, kwenda peke yake. Man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salah 40 yawman, alhadith rawahu Muslim fi sahihi. Anayekwenda pahali pa uchawi akaulizia kuhusu uchawi, la tuqbal lahu salah, swala zake hazikubaliwi kwa muda wa siku 40. Wanazuoni wanasema na asije Muislamu huyo akasubutu kusema basi kama swala zangu siku 40 hazikubaliwi, kuna haja gani ya kuswali? La, anawajibika kuswali hivyo hivyo, pamoja na kwamba swala hizo siku 40 hazikubaliwi. Na akisema hakuna haja ya kuswali ni dhambi juu ya dhambi lingine. Alama ya kuonesha kwamba sihri ile kwenda kwa mchawi peke yake, kuingia katika nyumba ya mchawi, kuingia mlangoni peke yake, kabiratu min kabairi dhunub, moja katika madhambi makubwa. Wa kaifa la takunu kabira wala yaqbalu Allahu azza wa jalla salata hadha ar-rajuli 40 yawman. Vipi haiwezi kuwa ni kabira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa kuikubali swala ya mwanadamu huyo siku 40? La shaka kwamba ni moja katika madhambi makubwa ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukumu ya pili inayohusiana na yule anayetafuta sihri ni ukafiri. Ukafiri unaingia vipi? Muislamu anapoingia katika pahali pa uchawi, sehemu ya kwanza ni ya kuuliza uchawi. Akiuliza uchawi, kule kuuliza peke yake hukumu yake la tuqbal salatuhu 40 yawman. Akienda step inayofuata ya pili, akakubali na akaamini na kufuata yale atakayoambiwa, huo ni ukafiri. Ad-dalil ma rawahu Abu Daud bisanadin sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Yule atakayemwendea mganga, atakayemwendea sahir, atakayemwendea mchawi, atakayemwendea anayeangalia, atakayemwendea anayeandika makombe, atakayemwendea mtu mwenye kutumia kila aina ya mazingaombwe, kisha akamuuliza na akakubali na akaamini yale atakayoambiwa, huyo amemkufuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu wachawi wanadai kwamba wao wanajua ilmu al-ghaib, na uchawi ni mambo yanayofanywa ambapo ndani yake wale wanaoyafanya wanadai kuwa wanajua ghaib, na Muislamu kuamini kwamba kuna mwanadamu anayeamini ghaib ni ukafiri na ni kufurisha Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa bayana na kwa wazi wazi ndani ya Qur'an, qul la ya'lamu man fi samawat wala fil ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib mbinguni na ardhini isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi ghaibu samawati wal ard, ghaib yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu anayeruhusiwa kudai kwamba yeye yajua ghaib. Hakuna anayejua ghaib wala hakuna anayeruhusiwa kudai kwamba yeye anajua ghaib. Nukta inayofuata, nukta ya tatu, ni asahir. Na asahir ni yule mchawi anayefanya mambo ya uchawi, na hawa wako katika mujtamaat, wanajulikana wanapoishi, zinajulikana kazi zao zinazofanywa na watu wanaowaendea. Hukumu ya sahir katika Uislamu ni ukafiri. Asahir hukmuhu fil Islam annahu murtad, ni murtad katika Uislamu qawlan wahidan, kauli moja kwa wanazuoni, hamna khilaf ndani yake. Asahir hukmu yake ni ukafiri. Ad-dalil ala dhalik, aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akauita sihri ndani ya Qur'ani kwamba ni ukafiri. Kafaru yuallimuna an-nasa sihr, hakuna kauli ya pili. Kwa hivyo sihri moja kwa moja ni ukafiri, na anayefanya sihri akiwa ni mu'min huyo ni murtad, akiwa ni Muislamu huyo ni murtad, na hawezi kudai kwamba ana iman wala hawezi kudai kwamba yeye ni Muislamu.
Ndipo ikawa katika dola ya Kiislamu yule anayejulikana kwamba ni kafiri, hukmuhu ala tafsil alati, yuqtalu riddatan, anauawa kwa kifo cha ridda, yani yuqtal, yuqta unuquhu, anakatwa kichwa chake kwa sababu annahu murtad. Ikiwa itapelekea yale mambo ya sihri anayoyafanya yakenda yakapelekea mpaka akasababisha mauaji, kwa sababu kuna sihri ambazo zinapelekea mpaka watu kuuana, watu wanakufa kutokamana na sihri. Angalia uzito wa mambo haya tunayozungumza. Watu wanapelekeana mpaka kuuana katika mambo ya sihri. Sihri inafika daraja mpaka ya kuua, qatl. Wanasema wanazuoni, idha adda sihruhu ila qatli muslimin, sihri yake ikimpelekea kuua muislamu, fayuqtalu qisasan, wakati huo anauawa qisasan. Kwa hivyo fi kila alhalatain, huku anauliwa ridda na huku anauliwa qisasan, katika hukumu ya daula islamia au katika hukumu ya sheria ya Kiislamu. Nukta inayofuata ayuha alikhwa fi aliman ni alwasita. Wasita ni yule anayetumika kama nukta ya mawasiliano katika kuitekeleza ile sihri. Man huwa alwasita? Huwa shaitan min aljinn. Wasita wa sihri ni shaitan. Kwa hivyo hicho ni kipengee chengine cha sihri, au katika yale mambo yanayotengeneza sihri, nukta inayofuata ni alwasita, ambayo ni nukta ya nne. Wasita ni shaitan ambaye yule sahir humtegemea na hurudi kwake katika kumtekelezea ile kazi yake ya sihri. Sihri katika mwanadamu, yule mwanadamu mwenyewe hawezi kuifanya ile sihri mpaka atafute wasita, na wasita ni shaitani, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Suala ambalo Muislamu afaa kujiuliza katika nukta hii, iwe vipi na inakuwaje sheitani akubali atumiwe na mwanadamu ili kutekeleza amali ya sihri? Jawabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibainisha ndani ya Qur'an kwa tamko moja. Jawabu lenyewe wanazuoni wanasema li ajli listimtaa, kwa sababu ya kutumiana. Na jawabu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an katika Suratul An'am aya 128. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, waqala awliyauhum minal insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Siku ya Kiyama hesabu ikisimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaambia majini, ya ma'shara aljinni qad istakthartum min al-ins, enyi majini nyinyi mliopoteza sana wanadamu. Wanadamu watajibu, wale waliokuwa marafiki wa majini, wale waliokuwa marafiki wa mashetani hapa duniani watajibu kwa kusema rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, ewe Mola, ukweli ni kwamba tulifaana na tulitumiana, sio kwamba ati wao wametupoteza. Tulitumiana, wao walitutumia na sisi tuliwatumia. Kwa hivyo mwanadamu humtumia shetani katika kutekeleza amali yake ya sihri. Ndio maana ukaambiwa sihri ni ukafiri, kwa sababu ni kazi ya shetani. Na kwa sababu gani shetani anakubali? Ni kwa sababu shetani anapata manufaa kutoka kwa mwanadamu. Manufaa anayoyapata shetani kwa mwanadamu ni manufaa ya taadhim, anatukuzwa. Sahir hawezi kuitekeleza sihri yake mpaka amtukuze shetani, ataje majina ya mashetani na watukuze wale wakubwa wa makabila ya kishetani, na ataje makabila hayo kwa utukufu, na awainue katika daraja, na awape zawadi. Ndipo pale unapoona kuna mambo ya kuchinja, ndipo pale unaposikia kuna mambo ya pete, ndipo pale unaposikia kuna mambo kadhaa, yote ya ushirikina, kwa sababu mambo haya yanafanyiwa shetani. Na shetani wakati ule anapata taadhim, kwa sababu shetani anajijua kwamba yeye ni mtwevu. Shetani anajijua kwamba yeye yuko chini katika daraja, chini ya mwanadamu. Mwanadamu yuko juu na shetani yuko chini. Dalili ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu. Wafaddalnahum Ala kathirin, mwisho wa aya inasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwanadamu ni bora kuliko viumbe vingi ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba, vikiwemo hata wao mashetani. Kwa hivyo, kwa sababu shetani anajua kwamba mwanadamu ni bora kuliko yeye, ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yeye, ndipo maana akaambiwa Iblis, baba yao mashetani, amsujudie Adam. Taadhim na tashrif, tashrif ya Adam, kwa sababu Mwenyezi Mungu allama Adam al-asmaa kullaha, akakataa kwa kudai kwamba yeye ni bora. Ndipo hao mashetani sasa wanapotukuzwa huwa wanaona raha, na fil muqabil, na wao wanalipa vipi ile taadhim, ile tashrif wanayopata wanailipa kwa kuitekeleza ile kazi wanaopawa na yule mchawi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Ayuha al-muslimun, nukta inayofuata miongoni mwa atraf as-sihr au miongoni mwa jawanib as-sihr, zile sehemu za sihri, nukta ya tano inayofuata ni atariqa, ile njia inayotumika katika kutekeleza sihri. Sihri inapitia njia saba zifuatazo. Njia ya kwanza inaitwa as-sihru al-ma'i, sihri inayopitia kwa maji. Sihri inachukuliwa ili sihri hiyo ipate kufanya kazi, inakwenda inachukuliwa, inatumbukizwa ndani ya maji. Ndipo pale unaposikia kuna sihri iliyotokomezwa ndani ya bahari, kule ndani ya bahari, ndani kabisa huko imewekwa. Hiyo inaitwa sihru al-ma'i, na haifanyi kazi isipokuwa ikiwa ndani ya maji humo ndani. Ndipo pale wakati mwingine wale wanaozama chini ya maji, wale madivers, wanatoka na mambo mengine ya kiajabu ajabu yamewekwa huko chini. Ni mambo ya sihri ambayo yamewekwa na wachawi na mashetani. Sihri nyingine, aina ya pili, tariqa thania ni asihru, baada ya sihru almai ni asihru alhawai, sihri ya hewa. Na sihri ya hewa ni sihri ambayo inategemea upepo. Kila upepo ukivuma, sihri hiyo inazidi taathiri. Na sihri hii mara nyingi huangikwa katika miti, inaangikwa katika miti. Kila upepo ukipiga, ile taathiri yake ndipo inapotoka kwenda kumdhuru yule aliyefanyiwa sihri hiyo, miongoni mwa wanadamu na hususan miongoni mwa Waislamu. Sihri nyingine ya tatu inaitwa asihru almadfun, sihri inayozikwa chini ya ardhi. Na hii ni miongoni mwa sihri iliyoenea sana kwa Waislamu wengi leo ambao wanajihusisha na mambo ya sihri na wamefikwa na maafa na balaa
Zika chini ya ardhi, inaitwa asihru almadfun. Na hii asihru almadfun ndiyo sihri aliyofanyiwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi Bukhari wa Muslim, imekuja katika Bukhari na Muslim. Wale waliosoma sira ya Mtume alayhi salatu wasalam mwanzo mwanzo wa Uislamu kule Makka, Mtume alayhi salatu wasalam na yeye vile vile alifikwa na sihri, na aliyemroga ni bwana mmoja katika Mayahudi anaitwa Labid ibn al-A'sam. Akaenda akatuma msichana ambaye ni kijakazi kwenda katika nyumba ya Mtume, akachukua baadhi ya nywele za Mtume alayhi salatu wasalam zilizokuwa katika shanuo lake, kichana alichochania nacho, akaletewa huyo mchawi Labid wa Kiyahudi, akafanya kazi yake, kisha akazituma, akatuma ule uchawi ukaenda ukazikwa karibu na kisima cha Bani Zuraiq. Mtume alifanyiwa sihru al-madfun. Tutakuja kueleza mbele baadaye zaidi kuhusu sihri hiyo aliyofanywa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyingine ni asihru al-ma'kul wal-mashrub. Sihri nyingine njia yake ni kupitia kwa kinywaji na chakula. Kuna sihru al-ma'i, sihru al-hawai, asihru al-madfun wa sihru al-ma'kul wal-mashrub. Sihri inayoliwa. Kwa hiyo unaweza kushinda sihri ikachukuliwa ikatiwa ndani ya chakula. Mtu akaja akakwambia leo wewe usile, mimi nitakutengezea chakula. Kumbe lengo lake chakula hicho anachokutengezea ni chakula ambacho ndani yake amekijaza sihri, kinywaji amekijaza sihri, akupe unywe pale pale upate kudhurika. Na wanasema wanazuoni wataalamu wa fani hii ya sihri na mambo ya sihri na uchawi, wanasema hii ni miongoni mwa sihri kubwa iliyoenea vile vile kwa Waislamu, na maf'ul athari yake ni kubwa vile vile kwa yule anayefanyiwa sihri. Sihri nyingine ni asihru almanthur. Asihru almanthur, Njia yake ni ile sihri inayomiminwa sana sana, humiminwa ndani ya majumba, katika milango, ndani ya vyumba na sehemu pambizoni mwa nyumba, inafanywa nathar, inamiminwa katika nyumba sehemu mbalimbali. Ndipo pale unapoona balaa na maafa yako ndani ya nyumba. Mume na mkewe hawasikizani, baba na watoto wake hawasikizani, ndugu hawasikizani. Saa zote kile wakikaa kidogo, siku mbili tatu, wanabebeana visu na silaha, wataka kuuana. Kumbe ni sihri hapo imepita, imo ndani ya nyumba hiyo. Sihri nyingine au njia nyingine ya sihri inaitwa as-sihru al-maktub wal-marsum. Sihru al-maktub wal-marsum ni ile sihri inayoandikwa, inaandikwa katika vikaratasi au katika ngozi, kaandikwa majina ya wale mashetani na wale majini wanaofanya kazi ya sihri na michoro choro fulani hapo inaandikwa michoro katika makaratasi, halafu inakwenda kutokomezwa pahali fulani. Hiyo inaitwa sihru maktub au marsum. Marsum ni anachora sura ya mtu, picha ya mtu pale inachorwa, halafu inawekwa duara katika sehemu ambapo inatakiwa kuathiriwa, ambapo ndio nukta ya sita inayokuja atathiri, sehemu ambapo sihiri inaathiri. Kwa hivyo yule mwanadamu baada ya kuchorwa iwekwe pale nukta pahali patathiri katika ule mchoro, kama ni kichwa, kama ni mguu, kama ni jicho, kama ni tumbo, inaashiriwa katika ule mchoro, halafu inatumwa kwa yule shetani ambaye ni wasita aliyetumwa na sahir kwenda kuifanya kazi hiyo ya sihiri. Ya mwisho ni asihru almanfuth, sihri inayoviviwa. Na hii ndio sihri aliyotaja vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an fi surati al-Falaq, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, na shari ya wale wanaovivia katika mafundo. Kwa hiyo kuna sihri ya kuvivia katika mafundo, fundo linafungwa halafu linaviviwa ndani yake, nafungwa fundo lingine linaviviwa ndani yake. Hiyo ni njia ya sihri ambayo vile vile inafanywa na wale wanaofanya kazi ya sihri. Hizi ni njia saba ambazo zinapitia kwazo amali ya sihri ambayo leo tumeelezea kwa mukhtasar, na mbele inshallah taala Mwenyezi Mungu atakapokuja kutujalia na wakati na fursa tutakuja kukamilisha nukta ya sita ambayo ni taathiri. Sihri inaathiri sehemu gani katika mwili wa mwanadamu? Kama tutakavyokuja kuona kuna sehemu tatu za msingi katika mwili wa mwanadamu ambazo sihri zinaathiri. Kuna sihru al-mukh, sihri inayoathiri bongo, na sihri inayoathiri udhu, na sihri inayoathiri macho. Na ndani ya hizi sehemu tatu kunatoka aina 8 au 9 za sihri ambazo tutakuja kuzieleza insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akituweka hai na akitupa uwezo na nguvu kuja kuzikamilisha. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi. قال الله عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.